Sababu ya mkutano, mlikubali kunyeshewa mvua. Haleluya, especially praise and worship. Mlikubali kunyeshewa mvua, kuhangaika kuhakikisha kwamba mkutano wetu wa siku 3 umekamilika. Haikuwa rahisi. Amen. Wakati mwingine Mungu akikutumia kuwa ndoani, haleluya, iko na gharama yake. Bwana asifiwe. Mungu akikutumia kuwa ndoani, haleluya, wakati mwingine anakurusha katika maji ambayo kwamba ni mengi, yaliye baridi sana, yaliye na zile miba, haleluya, ili ya kwamba upate kutoa pale samaki ambayo kwamba ni ya Kristo, haleluya. So ninawapenda sana kazi mliyefanya kule Shirota Masaba. Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya wageni wetu wote ambayo kwamba mmetembelea, wengine ni watumishi wa Mungu wanayetumika katika madhabahu. Karibuni sana, tunawapenda nyinyi, ni wadhamana katika kanisa hili. Amen, haleluya. Lakini kitu moja tu, Bwana asifiwe, kuloa samaki ni ngumu. Amen. So wakati nakuanga ngumu, nikisikianga mshirika mwingine anasema kwamba afadhali fulana arulana atie, na ninakumbuka mvua yenye imeninyeshea kwa sababu ya mshirika, nahisi tu kupasuka. Bwana Yesu asifiwe. So kuloa si kazi rahisi. Kuna watu ambao kwamba waligharamika kunyeshewa na mvua, kupita katika ile njia Shirota Masaba, mvua ikinyesha sio rahisi. Haleluya, sio rahisi, lakini tuling'ang'ana ndio tukahakikisha tumepita, na ilikuwa ni vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Wakorintho wa pili mstari mdogo wa 9 kuanzia kwenyewe, nitasoma tu hiyo mstari wa juu. Biblia inasema hivi: hakuna haja yangu kuandikia kuhusu huduma hii itolewayo kwa ajili ya